Mlango unafunguliwa, Chantel ndo anaingia. Sema wakati huo Patrick alikuwa anamsubiria ambaye ni baba yake wa kambo hapa. Anaingia anamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Chantel hataelewi, anamjibu ovyo kinoma yani. Hayakuhusu. Utafikia analingana umri yani. Da, wakati huo mama yake naye anafika pale anakuta mabishano, sema hataingilia, anajibiwa vibaya pale, afu Chantel huyo anaondoka anawaacha pale. Da, sema Patrick sana muulize mama yake, wewe unaangalia kabisa mtoto wako ananijibu hivi, mimi si sasa na mtoto wangu huyu. Mama yake hata ajali, anamwambia sikiliza Patrick, wewe achana naye huyu mtu mzima ameshakuwa bwana. Si ameshakuwa kabisa, wewe achana naye bwana. Hebu njoo tukae hapo, kuna mambo mengi sana ya kufanya. Du. Haya, Maza anamtetea pale, umeona? Haya, usiku ukifika mzee Patrick akimuuliza mke wake, bana, mbona malezi ya mtoto anakuwa hivi, anakuwa sio mazuri, unamwacha tu ananijibu mimi hivyo hivyo. Mama hataelewi, ndo kwanza anachukua shuka na lala, anamwambia sikiliza, kuna mambo mengi sana ya kufanya, ukimfuata Chantel utaumia mwenyewe na hatutaelewana humo ndani. Da, Maza mieyusho anamtetea mtoto wake tu. Haya, kesho yake asubuhi kanashuka ngazi kameshachelewa shule. Sasa babake anakauliza, wewe vipi, mbona umechelewa shule? Kanamjibu, bwana hem niache. Huku mamake anasikia, anamkumbatia pale, afu mamake hataelewi kitu chochote, anafurahi tu. Jamaa anashtuka kinoma, sema mamaza hataelewi, anawaaga hao, anasepa. Sasa mzee anauliza, wewe vipi wewe mama? Si umesikia kabisa mtoto wako amenijibu vibaya, kwa hiyo hata kumfokea hamna. Maza anasema sikiliza, wewe achana naye huyu bwana, watoto wa kike hawa, watoto wa kishua, tupe mapenzi yetu nafasi, acha kumfuatilia mtoto bwana, sawa. Haya, muda wa kutoka shuleni sasa, Kadem baada ya kwenda nyumbani kanamwambia dereva wao, wewe usiende kwanza nyumbani, tupite sehemu fulani hivi. Wanapita sehemu fulani hivi, kumbe akadem bwana kana boyfriend wake umchizi bana, yeye hanaga issue. Umeona, nikazeka pombe na nikazeka kuhang tu mtaani, akana issue yoyote bwana, wanakumbatiana pale nini. Hasa dereva wao ana mind kinoma, umeona, wanapanda wote kwenye gari, sema dereva hataki haya maswala, hapendi, sema ndo hivyo basi tu. Umeona, akaenda straight nyumbani, masaa matatu yote anapita wako mtaani, tuko na boyfriend wake, umeona. Haya, muda wa kurudi nyumbani sasa, ili kuua sosi jioni tayari kameshachelewa nyumbani, katoe burungutu la pesa pale, kamkabidhi dereva wao, kamwambia sikiliza, usiseme, ukisema mimi na wewe. Kuingia ndani anamkuta mzee wake. Mzee wake anamwambia wewe unatoka wapi? Mbona umechelewa? Kumjibu kanamjibu kimadharau kinoma, sema kananuka pombe kinoma yani. Umeona? Mara kanaingia mule ndani, mzee wake anasema hamna, wewe mbona nuka pombe, umezipatia wapi hizi? Umekunywa wapi? Umepata wapi? Kumbe kamepiga gambe mwanangu, umeona? Haya, mzee Patrick huyu hapa nje anaenda kumuuliza dereva wao, wewe mlipita wapi? Mbona mmechelewa? Mchizi sasa sikapewa hela, inabidi sasa aanze kudanganya. Bosi, gari ilipata pancha. Sasa ilipopata pancha ikabidi tupite kwenye roundabout ile ya kule. Sema sasa mimi nikaona uongo mwingi, mchizi kamuelewa, akamwangalia. Akasema haya, huyu kwa nini amekunywa pombe na wewe ulikunywa? Hamna, alisema tumbo linamuuma. Sasa mimi nikaanza wewe kelele nyingi kinoma mwanangu. Usimuona? Kapewa hela. Patrick alivyoona anadanganywa akasema haya poa, haina noma, kaingia zake ndani. Babu uongo sio poa. Umeona? Haya, mamake huyu hapana ikatoka kazini pale, kabeba furushi la nguo pale, kamletea mtoto wake kama zawadi. Anashuka zake ngazi pale, mama anamwambia sikiliza, nimekuletea nguo. Kana furahi kinoma mwanangu, anaanza kuziangalia pale. Wanatoa nguo moja moja, anafurahi nguo kali kichizi. Mzee Patrick kuziangalia vizuri, anashangaa asema, sasa hizi nguo zinafunika wapi? Mbona zinaweza zikamwacha mwili wote uchi kabisa? Huyu sasa anavaa nini hapo? Ungemtafutia nguo ambazo zinaweza kumfunika. Sasa nguo gani hizi? Wanasema we naye hizi ndo nguo nzuri. Hizi ndo nguo ambazo anazipenda. Mama anatetea pale, hizi ndo nguo anazozipenda. Unaona? Hii ni top afu ni hapa ni sketi yake. Nzuri kabisa. Mchizi anasema hamna, hizi nguo gani hizi? Mama anasema ndio hivyo bwana. Haya Chantel, chukua twende kajaribishe. Chukua twende. Wanaenda kule juu, umeona? Sema mchizi yani anashangaa kinoma yani. Da, nguo gani tena zile? Umeona? Sasa akifika kule chumbani, mchizi anamfuata kule mke wake, anamwambia sikiliza mama, bwana, mbona malezi yako kwa huyu mtoto anakuwa sio mazuri sana? Unamletea nguo gani sasa zile? Nguo akizivaa mwili wote unabakia uchi kweli? Sasa ndo nguo gani? Unamfundisha nini mtoto wako? Kweli kwa nini asivae tu nguo nzuri ambazo zinaweza kumweka vizuri akawa smart? Mama anasema sikiliza, sikiliza Patrick, mimi nakwambia kila siku, yule achana na yule ni mtu mzima. Yule ndio umri wake sasa hivi wa kuenjoy maisha, mwache tu enjoy. Mimi nilivyokuwa mtoto nilienjoy sana, mwache tu enjoy. Mimi nakwambia, mimi ndo mamake, najua nini anachokihitaji. Kwa hiyo tulia, mimi nakwambia atakuwa mambo sawa tu, mimi nakwambia. Mzee Patrick anasema poa, haina noma. Ngoma tano hii hapa mwanangu, usiku kabisa mwanangu. Umeona kademu kameshajiandaa nini, kanataka kwenda club mwanangu night, kamewapigia simu marafiki zake hapa, kanashuka mdogo mdogo kananyata. Umeona hako kamekula ile ile top mamake alikaletea. Umeona kutoka nje hivi. Dereva huyu hapa, we unaenda wapi? Unaenda wapi? We madam, we unaenda wapi? Mbona umevaa hivi? Unaenda wapi? We na wewe tulia basi, mimi naenda tu hapo kwa rafiki yangu, naenda kumuona, nusu saa itakuwa kubwa, mimi nitakuwa nisharudi. Amna, mimi sitaki. Wewe rudi ndani, sitaki. Kanabidi Kanatoa burunguti ya pesa pale, kanaanza kumhesabia mchezo, anasema sikiliza, leta hela zote hizi, unahesabu nini? Unatoroka usiku afu nataka unipe mimi 1000. Wewe mweu nini? Leta hela hapa. Anachukua hela zote afu anamwambia sikiliza, hii hela ni ya nusu saa tu, ukichelewa zaidi ya hapo mimi simu. Kademu wako kanaondoka. Umeona eh? Kumbe kanaenda kwa mchizi wake, sharobalo wake, mwanangu, mchizi wake huyu hapa, umeona? Wanaenda wana henki noma, afu mchizi anamrudisha demu yuko chakali kinoma, kalewa kichizi mpaka nyumbani pale. Umeona? Demu anaingia ndani hivi, kumbe baba yake amemsubiria pale, anafungua tu mlango. Anakutana na sauti, unatoka wapi Chantel? Chantel anashtuka kinoma pale, umeona eh? Sema kinanuka pombe kinoma. Sasa Chantel anamjibu babake, sikiliza Patrick, tufanye hivi, tufanye hujaniona, sawa? Haya, huyo kanapanda ngazi kanasepa, mwanangu kananuka pombe kichizi yani. Da, mwanangu noma sana. Haya, kesho yake asubuhi mamake anakauliza, wewe nimeambiwa jana ukuwepo, ulikuwa umeenda wapi? Akasema, mama, mimi jana kweli nilitoka nikaenda tu kwa rafiki yangu, lakini hata sikupoteza muda, nilikaa kama nusu saa tu hivi nikarudi. Kamedanganya mzee anashtuka kinoma, asema tukadanganya bwana. Mamake kusikia hivyo anaanza kumgeukia babake. Anambia, siku unaona Patrick, nilikwambia huyu mtoto anajielewa, ni kama mtu kakubwa sasa hivi kamekuwa, wewe kaache ka enjoy maisha. Mwanangu anamtetea tena, umeona, kumbe angejua mtoto wake noma sana. Haya, dogo anaaga anaenda zake shuleni. Umeona sasa akifika shuleni Chantel na kundi lake, mmoja anaitwa Cecilia, mwingine Jennifer na Chantel. Ni kundi fulani hivi wadada watatu wile wanajikutaga sana shuleni, afu wanajifanya wakishua nini, wana hela, afu ni mamafia ndo hawa hapa sasa, vina na hata kichizi yani. Haya, nawapa story sasa za jana usiku jinsi ilivyokuwa, wanacheka kinoma kidogo. Mchizi mmoja hivi anakuja kumchukua Cecilia pale, bu wanaondoka zao. Umeona, sijui anaenda kufanyaje bana. Basi ndio hivyo, sema kila mtu anavipendaga hivi videm, si unajua videm vya hivi vinajikutaga, umeona eh? Haya, muda fulani wanafunzi wote wakiwa darasani, second master huyo kashamdaka Cecilia pamoja na mchizi wake. Umeona walikuwa wapi? Walikuwa chuoni wamebebana na peana vitu vilaini. Umeona eh? Second master kawadaka hapa anawapeleka darasani. Oyo second master waga ni noma eh. Kama mwanangu shekudakwa na second master, tujuane hapo chini kwenye comment, andika tu mimi hapa tujue wangapi tushekudakwa na second master. Haya, mpaka darasani pale, umeona anafika pale alafu anawaambia nyie ng'ombe, eh? Haya, waonyesheni wenzenu mlichokuwa mnakifanya. Onyesha, onyesha. Unaonyeshaje sasa pale vitu vyote vimelala. Hakuna tena minara kuamka pale. Unaweza kuonyesha kweli wewe? Uwezi. Basi anaguna guna pale. Second master anawaambia sasa nyie, mimi nitaonyesha mfano hapa. Nyie si mnajidai, eh? Mnajidai mnajua kuvitumikia vitu vilaini, eh? Haya, ngoja nitawaonyesha hapa. Anatolea mfano, umeona eh? Huyu hapa ni Teacher Felix, babu ni noma sana. Mnoko huyo. Haya, sasa Chantel akishatoka shuleni nini, moja kwa moja aende nyumbani. We anapita kwanza kwa mchizi wake hapo. Mchizi bana anaitwa Charles, nilikuwa sijawaambia jina. Anaitwa Charles ndio huyo hapa. Sasa siku hiyo eti analia mwanangu ameibiwa simu, sasa namlilia pale Chantel. Katoto kadogo kinoma, afu lenyewe kubwa kinoma, sijui na miaka mingapi ili linalia pale. Umeona? Nimeibiwa simu, nimeibiwa simu, yani mtu kabisa amekuja kuniibia simu, sasa mimi nitafanyaje? Chantel kusikia vile mchizi analia, anaanza kusema, sasa baby kweli tutafanyaje? Mimi hata sijui tutafanyaje. Ah, sikiliza basi mimi nitafanya juu chini kununulia nyingine. Lishikaji kusikia nanunulia nyingine linafurahi kinoma, linamkumbatia pale nini, maisha yanaenda. Afu demu huyo anapanda zake kwenye gari anasepa. Da, mchizi limekachanganya kinoma akademu. Kumbe ile issue mwanangu inakachukua kinoma kale kademu. Nyumbani kakifika akatulika na waza kinoma, sasa simu naipata wapi? Umeona? Naipata wapi? Kana jifikiria vile. Hamna, kanaenda chumbani kwa babake na mama yake. Umeona wakati huo wazazi wake wako downstairs pale sebleni nini wanacheki movie. Kenyewe kama ingia chumbani kanaanza kuangalia, kanakagua draw nini, kanakuta kama 200,000 hivi. Umeona? Kasema nichukue 200,000 au mzigo gani? Umeona? Kumbe mule kwenye draw kuna kama 3,200,000 hivi. Umeona? Kasema nichukue 200,000 kweli? Hamna, kanabeba ile 3 milioni mwanangu, afu ako kanaondoka zake. Noma sana. Afu baada ya hapo kanarudi kwanza kule downstairs kuangalia vipi wamekaona, kanahakikisha, kanacheka cheka pale. Babake anasema leo kana mudi nzuri eh. Kumbe mwanangu amebeba mkwanja. Umeona? Kadem noma sana. Haya, kesho yake demu anainunua simu vizuri, afu anamuita mzee Chale pale shuleni, nini anamkabidhi simu. Mzee Chale anafurahi kinoma, anamshukuru pale, anamkumbatia kinoma, sema wanaagana pale. Demu anamwambia sikiliza Chale, naomba basi uniletee vile vitu vyetu tunavyokula. Kumbe mchizi Chale ashagafundisha akademu jinsi gani ya kutumia madawa ya kulevya mwanangu. Umeona? Sasa kakikaa geto akajisikia kabisa, kanataka kapate steam nini. Umeona? Chale anasema poa, haina noma, mimi baadaye jioni nitakuletea ushatoka shuleni. Sasa baada ya kutoka shuleni kanafika nyumbani hivi, mchizi Patrick huyu hapa nakasubiria pale, nakasalimia, afu anakauliza vipi bana? Afu anakauliza hivi Chantel, ulichukua pesa yangu yote kwenye draw? Kanakuwa kakali mwanangu, kanamjibu vibaya kinoma yani. Anamwambia mimi nichukua pesa yako kwani mimi nalala na wewe? Kwani mimi mkeo?
Mchizi anaanza kushangaa pale, anasema udem vipi tena ananijibu hivi, umeona? Ana majibu mabaya kichizi yani, umeona? Mchizi inabidi tu apotezee. Akaenda kumuuliza mama yake, mama yake naye anasema mimi sijachukua. Kila mtu anakataa mule ndani. Sasa nashindwa kuelewa. Basi bana, jioni imefika hapa, mzee Chale huyu hapa kala glasi wake nini, huyu hapa kafika nyumbani kwa kina Chantel. Piga simu nini, dem katoka huyo. Kufika pale kamkabidhi kopo chake kile cha madawa ya kulevya, afu mchizi kajikata dem huyo hapa, huyu hapa ndani na anasubiria, anataka kutumia pale sebleni, anasikia kuna mtu anakuja anajificha pale. Baadaye anaona noma sana, anapanda stairs mpaka kule chumbani. Sasa siku moja mzee Charles usiku usiku hivi nini anafika mpaka pale nyumbani kwa kina Chantel, anampigia simu Chantel ashuke kule down. Hey, Chantel anashangaa vipi tena mkuja kufanyaje? Inabidi ashuke mpaka kule chini kumkuta mzee Charles huyu hapa. Charles sasa anaanza kumwambia, sikiza Chantel, yani mimi nimetoka hapo nyumbani sawa, nimekorofishana na anko, anko amekasirika kinoma, amenifukuza ndani ya nyumba, yani sasa sijui mimi nitakaa wapi, naomba tu nipokee Chantel tukae wote hata kwa siku mbili tu mimi nitaondoka, please kuomba baby na kuomba. Chantel anasema hamna, hasa mimi wazazi wangu wakindaka itakuwaje? So Chantel kwa unaacha nikatembee. Chantel anajiuliza sema hana namna, naamua sasa amvushe mshikaji wake amuingize mpaka kule chumbani. Umeona? Wewe utaiacha kweli bebe lande lande mtaani? Haiwezekani. Mpaka chumbani kule, umeona? Mshikaji anafurahi kinoma. Haya sasa mamake na mume wake na huyu dada ameleta mchizi wake humo ndani. Umeona? Kila mtu na mume wake humo ndani. Noma sana. Sema ukashikaji kamekuja na ile madawa yake ya kulevya, umeona, kanampatia pale. Chantel anafurahi kichizi. Haya, kesho yake asubuhi ni Chantel akiwa anataka kwenda zake shuleni. Inabidi amchukulie matikiti maji ya kutosha, matikiti maji, mapela na ubwabwa wa kutosha, inabidi apeleke kule juu kwa bwana wake. Umeona, yeye anampelekea pale juu, anamkuta pale, anamwambia sikiliza, hiki chakula nimekuletea, please naomba nikitoka usifungue mlango, wazazi wangu bado wapo, ukitoka tu atakudaka shauri zako. Kwa hiyo usitoke, na nikitoka hapa funga mlango kabisa, yani kwa ndani, sawa? Mchizi anasema usijali, haina noma, haina noma, yani haina noma, fresh fresh, wewe usijali, nashukuru sana mama. Umeona? Haya, nakupenda, nampiga piga pale mabusu nini, afu demu huyo anaondoka. Basi mchizi anafunga kwa mlango kwa ndani, anarudi sasa pale kukaa kuanza kupiga matikiti. Sijui kibano mkojo utakuwaje mwanangu. Da, Charles na yeye. Haya bwana. Sasa siku hiyo hiyo Chantel kule shuleni anadakwa na msala mmoja noma sana, anadakwa na vitu vingine ambavyo da ni aibu atakuvisema mwanangu. Umeona? Second master kashamdaka huko. Kwa hiyo kuna kesi shuleni, wazazi wa Chantel wanaitwa pale. Umeona? Mama yake anajiandaa fasta fasta nini, wanaenda na mume wake mpaka shuleni. Kule shuleni wanakuta moja kesi mbaya sana kuhusu Chantel. Sema sasa wakati wa kurudi, Chizi Patrick ana mind kinoma yani. Umeona, ana mind kinoma pale sana sana, na mind mama yake, maana kila muda ndo anamtetea. Umeona? Afu kesi aliyoipata mwanangu noma ya utovu wa nidhamu yani, noma sana. Mama yake kusikia vile sasa naye anaanza kulaumu, bado tu anamtetea. Anamwambia jamani, tuambie tu kama umetuchoka tutoke humu ndani. Anazidi kutetea pale. Mzee Patrick hapendi kinoma ile issue, basi tu anagombana kabisa pale. Umeona Chantel huyo moja kwa moja mpaka chumbani. Skuli aliacha mume wake, eti mume wake bwana wake. Umeona anafika pale wanakumbatiana nini, oh baby vipi, mambo vipi? Chantel kanafika pale lakini akajisikia poa nini, wanaendelea kubembelezana pale, kumbe alisahau kufunga mlango. Muda si mrefu mwanangu, mchizi huyu hapa anaingia, afu anakuta pale wanapigana nini zile, wanapigana mabusu pale. Patrick huyu hapa anaingia, afu anakuta wanapigana mabusu, wamekumbatiana. Wanashangaa pale, wewe ni nani? Muda si mrefu nini, mama yake naye alikuwa anamtetea. Kufika mule chumbani anamkuta, hey, huyu hapa tena. Da, macho yanawatoka kinoma mwanangu. Hivi ungekuwa ungefanyaje yani? Yani napiga picha ingekuwa ni wewe ndo ungefanyaje yani? Umeona? Sasa Chantel wanamuuliza swali afu anajibu kijeuri sana, anasema kwa mimi sitaki kuwa na boyfriend. Mimi alikuwa na shida ndo maana nikamleta ndani. Mzee Patrick alimind kinoma mwanangu, unajua nini kilifuata? Ni noma sana mwanangu, cheki mwanangu, ugomvi pale unaanza, mchizi anachukuliwa mpaka nje, mzee Chale kayatia banga tayari. Wewe unavamiaje nyumba za watu? Tolewa mpaka kule nje mwanangu, umeona anashikiliwa pale. Haya, mzee Patrick anasema Emeka, Emeka njoo hapa. Emeka huyo hapo, sikiliza Emeka, funga geti pale, hakuna mtu kutoka. Emeka fast fast anaenda kufunga geti, mzee Patrick anamwachia pale, anaingia ndani kupiga simu polisi ili waje wamchukue huyu mchizi. Umeona, wanaanza kuomba msamaha pale. Chantel huyu hapa na yeye, Chantel huyu hapa na yeye anaanza kutetea, mama, mama basi mwachie huyu, mwachie pale. Mzee Chale hana ujanja, anazidi kuomba msamaha. Mama sasa naye anaanza kutetea, umeona, anamuita Emeka, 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 anakuja pale Emeka, Emeka kafungue geti. Emeka anambia mama, mimi nimeambiwa na bosi nisifungue geti. Emeka kafungue geti, nasema. Mzee Chale anamwomba Emeka, please naomba blaza, blaza naomba kafungue. Sasa Emeka na huyu mchizi yani waga wapatani kinoma, umeona? Yani mzee Emeka ampendagi kinoma mzee Chale. Basi tu.
Sema ndo bosi wake amesema basi Emeka fasta fasta nini anaenda kufungua pale, afu mama Chantel anamwambia Chale, aisee wewe kijana, siku nikija kukuona hapa tena nitakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Haya ondoka faster. Babu we, ukishapewa hii nafasi miguu lazima igonge kisogo. Mzee Chale anachomoka hatari, wanaona vumbi tu pale. Uru, Ferrari nyuma. Huyo kasepa, afu anaingia pale ndani, mchizo anamkuta anapiga simu. Anauliza vipi yule kijana yuko wapi? Ah, wewe acha tu kupiga simu, nimeshamwachia aende. Ah, kudada deki. Yani mzee Patrick anaanza kumind sasa pale mpaka jasho linamtoka mwanangu. Umeona eh? Hey, ugomvi unatokea mkubwa sana. Sema mama Chantel bado tu anamtetea binti yake mwanangu. Da, noma sana. Yani da, si mwanangu. Noma sana, ugomvi mbaya sana pale unatokea. Haya, sasa siku moja Chantel akiwa yuko shuleni pale, yuko na mashoti zake wanapiga story, piga story kinoma mara muda si mrefu kichefuchefu hiki hapa anataka kutapika, naziba mdomo huyo kasepa. Haya, tuseme wote wote dalili ya nini hii? Huyo mpaka kule ni kutapika tu mwanangu. Umeona atapika kinoma yani. Haya, kurudi nyumbani pale anakuwa hana kabisa ya chakula. Mamake anamwambia njoo ule, anasema mimi nimeshiba, najisikia tu vibaya vibaya, mimi nataka niende nikalale. Huyo anaenda zake kulala, hajisikii tu vizuri, sijui dalili ya nini bwana. Umeona eh? Haya, usiku hapo umefika, Patrick na mke wake wakiwa wametulia, wamekaa kitandani pale wanaenjoy maisha, wanasikia kelele mwanangu, Chantel anapiga akiwa chumbani kule, piga kelele kinoma, wanashtuka kufika kule, Chantel anajigaragaza mwanangu, tumbo linauma kinoma, tumbo linauma kinoma. Inabidi kuna kule atafute daktari mwanangu. Umeona eh? Wanamleta pale daktari, daktari anamhudumia nini, anamchapa drip akiwa pale pale chumbani, chapa drip pale za kutosha, afa anachukua damu anapeleka maabara kwenda kupimwa. Umeona eh? Haya, sasa kesho yake daktari analeta majibu pale, anawaambia jamani, baada ya kuchukua ile damu kwenda kupima maabara, majibu yamekuja, kwanza Chantel ni mjamzito wa mwezi mmoja. Wazazi wanashangaa pale, unasema ni mjamzito wa mwezi mmoja, lakini pia kwenye damu yake tumekuta kiwango kikubwa sana cha madawa ya kulevya ambayo imepelekea mpaka kuharibu figo zake vibaya sana. Yaani hapa ninavyowaambia ni kwamba matibabu akiwa hapa nyumbani haiwezekani, lazima tumpeleke kwenye hospitali kubwa. Umeona wazazi wanashangaa pale, wanapigwa na butwa kabisa yani. Umeona binti yetu tena ametoa wapi madawa ya kulevya? Wakiwa wanaongea ongea pale Chantel alinamzidia kinoma mwanangu, anabadilika pale pale, daktari anafanya juu chini wapi. Chantel mwanangu anakata moto huyo mwanangu, kavuta kamba mwanangu, Chantel huyo hapa katangulia. Anawaambia pale jamani, Chantel ametuacha. Ni kilio mwanangu pale, wanaanza kulia yani. Kilio kinoma yani, wanalia kinoma, sema ndio hivyo mwanangu, hamna namna tena, ndio hivyo ameshatangulia mbele zake. Basi bwana, umeona mzee Patrick anasema hamna bwana, baada ya mazishi pale inabidi wamtafute mzee Chale Maisi, ndo kasababisha ishu zote hizo. Anafika mpaka pale nyumbani pale hapo anakaa Chale, unamkuta anko wake pale, anko wake ndo huyo hapa, anawaambia jamani, poleni sana kwa msiba, lakini ninachotaka niwaambie ni kwamba pia Chale mimi mwenyewe nilimfukuza baada ya kuona tabia zake sio nzuri, lakini kuja kupata taarifa kwamba Chale na yeye tayari ameshafariki. Hivi ninavyowaambia, mwili wake ulikutwa kwenye mtaro, lakini baada ya vipimo kufanyika iligundulika amekufa kwa madawa ya kulevya. Mwanangu anashtuka kinoma pale, umeona, wanashtuka kichizi pale, sema ndo hivyo mwanangu, jamaa ameshaamsha. Kufika nyumbani sasa, mzee Patrick Roy inamuuma kinoma, anamweka pale chini mke wake, afu anaanza kumind kinoma mwanangu. Unaona sasa mambo uliyofanya, unaona sasa mambo unayofanya, unaona umempoteza binti yako kabisa, binti yako kabisa, unamtetea mambo ya kipumbavu kabisa. Mimi nilikuwa nakwambia wewe unasema eti ni binti anatakiwa kuenjoy maisha. Unaona sasa, unaona Patrick ana mind kinoma kwa uchungu kinoma mwanangu. Binti ndio huyo hapa ameshasepa mwanangu Chantel. Mzee Chale naye kashaamsha mwanangu, nini mada ya kulevya. Da, mwanangu, mabinti zetu hawa nini, inabidi tuwalee vizuri bana. Umeona yeye ndo kizazi kijacho hicho. Basi bana, mwanangu ana mind kinoma. Kesho yake nini, second master Mr. Felix huyu hapa yuko na baadhi ya wanafunzi pale, amekuja nao mpaka pale nyumbani kwa kina Chantel pale, wanakuja kutoa pole na rambirambi, wanawapa pole sana pale. Mzee Patrick anashukuru sana, sema ndio hivyo mwanangu, dude yetu inakuwa ni mwisho. Tukutane wakati ujao mwanangu. Hii ni 4 Flix, sikiliza tukusimulie story kali hatari. Ciao.